Mchungaji, tumeona jana imezindua hamasa kuelekea mchezo wa Jumapili dhidi ya CS SFAXIEN, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini imepoteza kule Algeria dhidi ya Constantine goli 2-1. Sasa wengi wanasema pengine Waarabu tena wanakuja kuchafua hali ya hewa Benjamin Mkapa. Tuanzie na hili, mmejipangeje kuelekea mchezo huo, na mkianza kwa hamasa na mbwembwe nyingi na maneno mengi? Hata semaji Ahmed Ally amezungumza kwa mbwembwe kweli, akisema kwamba mnaenda kuwamaliza CS SFAXIEN Benjamin Mkapa. Hili jambo kwenu wana Simba mnalisemeaje?
Sisi siku zote hamasa ndani ya Benjamin Mkapa hazijawahi kutuangusha hata siku moja. Mechi nyingi ambazo tumefanya hamasa ndio zile mechi ambazo tumefanikiwa kushinda. Na ukiangalia asilimia kubwa ni kwamba Simba anategemea pointi 6, 9 ndani ya Benjamin Mkapa. Na mwanzo tulioanza tumeanza na mwanzo mzuri, tumeanza na pointi 3. Siku zote unaposema Simba anaenda robo finali, yeye anategemea pointi 9 kutoka Benjamin Mkapa. Kwa hiyo sisi siku ya Jumapili ni lazima yule bwana lazima afe kwa njia yoyote ile. Na bahati mbaya watu wote wanaokuja Benjamin Mkapa wanavutaga pumzi ya moto. Sio pumzi ya moto tu. Benjamin Mkapa sio nchi inayotoka kusini mwa jangwa la Sahara. Afrika Magharibi, kaskazini, wanajua kuja kucheza na Simba kwenye Benjamin Mkapa lazima waache point. Kwa hiyo ni mechi ambayo sisi wana Simba kwa vyovyote vile tunastahili tushinde ili tuwe na pointi 6. Yeah.
Wapinzani wenu na wenyewe wanataka matokeo kwa sababu wamepigwa kwenye mchezo dhidi ya FC Bravo, wameweza kupoteza, lakini wamepoteza tena kwenye mechi ya awali wakiwa nyumbani dhidi ya Constantine. Tayari wanaburuza mkia, wana njaa ya kupata ushindi. Kwenu nyinyi wana Simba, hili jambo haliwapi hofu labda kusema wanaweza kufanya kama walivyofanya Makilikili Benjamin Mkapa akachukua alama tatu?
Mimi nishasema toka muda mrefu, na bahati nzuri watu karibu wengi washaelewa, wameshazungumza. Nikasema hivi, Yanga alipobakia ndo pale pale, kundi lake ndio lile lile. Yaani kama alivyokaa mwisho ndo pale atamaliza kundi kwa vile vile. Kwa sababu hana uwezo wa kufunga Anglebert. Hana uwezo wa kumfunga pale nyumbani kwa timu ya sasa hivi. Anglebert akija tena Dar es Salaam hapa Yanga Yanga ameshinda sana sare. Tuwekee Yanga ashinde mechi zake za Dar es Salaam zote mbili zilizobaki. Hawezi kwenda. Hesabu za klabu bingwa na shirikisho zinaenda kwa mahesabu. Hakikisha nyumbani unapata pointi 3. Ukishaanza kupotea hivyo, uwe na mdhaifu ambaye unaweza kumfunga away. Je, ukiangalia Yanga kuna mdhaifu unaweza kumfunga away ambaye akabeba pointi 6 nje ndani, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Yanga ishapoteana. Hayuko tena katika.
Lakini mchungaji, nyinyi mnaizungumzia Yanga, mimi nataka tuzungumzie mechi yenu. Yanga wenyewe wana kipolo chao, wenyewe wana shida zao, lakini nyinyi mnasemaje Yanga watapoteza wakati nyinyi mna kibarua siku ya Jumapili? Fiction wana njaa, Watunisia wana njaa, pengine Benjamin Mkapa panaweza pasitoshe.
Kwanza unajua unapozungumza Simba unazungumza habari nyingine. Unazungumza Simba ambayo ni timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Hiyo namba 1 uende nayo. Pili, huyu mtoto mdogo mno. Hapo amekufa na kina National, wamekufa kina Wydad, wamekufa kina Berkane, wamekufa kina Asek, wamekufa hapo wakina Orlando, wamekufa kina Kaizer Chiefs. Kwa hiyo unaposema Benjamin Mkapa huyu ni mdogo sana huyo. Sisi tumemfunga National akitoka kwenye ubora wake. Ametoka kucheza kombe la dunia la klabu bingwa. Klabu bingwa kombe la dunia. Klabu bingwa kombe la dunia ametoka, ameshika nafasi ya 3, amekuja ameacha pointi hapo. Wydad ameacha pointi hapo. Berkane sasa huyu ni mdogo sana huyu. Huyu hawezi kushindana na sisi. Ukisikia Simba Benjamin Mkapa atoki mtu, sio zana ya uongo, ni kweli watu wanafungwa. Na ndio maana hata siku moja huwezi kusikia Yanga anakuambia kwa Mkapa atoki mtu. Maana sio kwao. Ule uwanja automatically DNA ule uwanja ni wa Simba. Ndio maana Simba akaa kwenye press siku zote wanakuambia Benjamin Mkapa hatoki mtu, utavuta pumzi ya moto, sijui nani, mbwembwe nyingi, yaani ule uwanja kama kwao. Lakini waulize Yanga lini wamesema pale hatoki mtu. Maana sio kwao. Yanga wanacheza Dar es Salaam lakini kama wageni. Simba Benjamin Mkapa ule uwanja kama wa kwake. Na ndio maana sasa kama hujajua sasa. Unajua nikirudisha historia ndio unaweza tena wanaojua historia ndio wanaweza kujua. Benjamin Mkapa huyo huyo wakati anaenda Uswizi miaka hiyo, alivyotua airport pale, akakuta Simba wanasubiria nini? Wanasubiria timu yao, wanataka kuifunga Zamalek. Sio, unaelewa? Akamwambia watu wanasubiria sana, wanasubiria timu yao kuipokea nini? Simba yao. Akasema basi mimi nitajenga uwanja ule wa Benjamin Mkapa umejengwa kwa ajili ya Simba. Ndio maana Simba anakuambia kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo unaposema kwamba eti kesho kutwa eti huyu hata hapo, hao ni machinjioni, wanaita machinjioni. Hata CAF wao wanatayarisha kwamba ukienda Benjamin Mkapa wewe umejipanga. Na ndio maana hata CAF wao Sio kuna mabango yako pale yanazunguka pale, ameandikwa Total. Yale hayaji kwa bahati mbaya. Haya matangazo yanakuja, wanajua Simba lazima aende robo finali. Yaani wanaitegemea Simba kwenda robo finali kibusiness. Vile vile uelewe kwanza. Hiyo ujue. Yanga kwenye hesabu hizo haipo. Ndio maana hata kwenye 10 bora haipo. Ukisema timu bora barani Afrika, yeye hayumo. Timu bora ni ya kwanza mpaka ya 10, Simba ni ya 7. Si unaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo hawa jamaa wanaenda kucheza na timu bora zaidi ya Afrika, Simba Sports Club.
Mchungaji, unatapa maneno mengi kweli kweli, kana kwamba CS Sfaxien ameshafungwa tayari. Sasa ile ni timu na nyinyi ni timu, wote mtaingiza wachezaji 11 uwanjani. Unasemaje kwamba wewe unaenda kumfunga yule kwa kusema kwamba ameshafungwa tayari Benjamin Mkapa, kwa vile uwanja wenu mnapata matokeo mazuri, wakati tumeona mara kadhaa nyinyi mnapoteza Benjamin Mkapa?
Hakuna mechi ilikuwa ngumu kama ya Libya Tripoli. Katika mechi ambayo ilikuwa ni tight ni ile, lakini akuja kujifia tatu hapo. Mpaka wakapigana hawakuamini. Na ndio timu ilikuwa ya ghali kuliko hizo timu unazofikiria wewe. Ndio timu ilikuwa ya ghali kuliko hizo timu unazofikiria wewe kwa mwaka huu na mwaka jana. Timu ambayo imekuwa imesajili, hakuna timu ambayo imesajili kwa ukanda huu kama Libya Tripoli. Wachezaji wa gharama kubwa, ilibidi wapigane mno kwa sababu wanaangalia gharama na timu na kufunga goli matatu na kwenye mashindano wametolewa. Kwa hiyo kwa ujumla ninachokuambia hivi, hii mechi ya kesho kutwa nyepesi mno kwa uzoefu wangu mimi. Wewe semea Simba ataenjeje nusu, sio robo.
Nataka kuniambia mtashinda magoli mengi Benjamin Mkapa?
Sisi tumeshinda goli moja, sisi tunahitaji pointi 3. Hoja ninarudia tena. Dar es Salaam Simba anaendaga robo finali kwa pointi 9. Akipata pointi 9 and then nje ya nchi anatafuta sare au ushindi. Imetokea akupata ushindi. Imetokea amepata sare, Simba anavuka. Na jinsi kundi lilivyoanza kukaa sasa hivi, kwa sababu anayeongoza sio na pointi 6. Tayari inaonyesha kwamba Simba anaenda robo finali. Ni mahesabu tu. Klabu bingwa na shirikisho haichezi kwa kufunga magoli mengi. Ufunge magoli mengi, ufunge machache, wanaangalia pointi. Hii ni ligi. Tumeelewa mpaka hapo? Ndio maana Yanga tunaona wamepotea kwa sababu gani? Dar es Salaam ushakubali kufungwa. Sasa utamfunga naye nyumbani. Kuna kitu kinaitwa home advantage. Ukiwa nyumbani kuna vitu unapewa. Sasa yeye nyumbani vyote vile ameshindwa, vyote kapewa na akashindwa. Sasa wewe ugenini unategemea upate ushindi? Ni ngumu. Ndio maana juzi shangai tu kuna mtu wetu wa Simba anasikitika kufungwa na Constantine. Nikamwambia historia ya Simba labda hujui. Simba yeye nje ya nchi siku zote amekufungwaga 5. Lubumbashi akatoka hapo akaenda akafungwa Cairo 5, akatoka hapo akaenda na Saula akafungwa. Simba akaja akapindua hapa pointi 9 na akaenda robo finali. Kwa hiyo klabu bingwa na shirikisho inachezwa kwa mahesabu. Sio mbwembwe za kuambiana eti yo mimi nitaenda kushinda. Kama leo wameondoka jana wasema eti wanaenda kushinda Lubumbashi. Angalau kamfunge pale nyumbani. Wakati naye mwenyewe anatafuta pointi. Na yeye ameona mnyonge wangu ni Yanga huyu ndio kumpiga. Kwa hiyo Yanga kwa ujumla ni kwamba wamefeli. Sisi tupigie hesabu za kwenda nusu finali, robo finali tushaenda mpaka
Kwa hiyo mna mkakati sasa wa kupambana kuchukua alama tatu Benjamin Mkapa na kuweza kufuzu hatua ya robo fainali. Kiundani, timu ambayo unacheza nayo Jumapili, unaionaje namna ambavyo imecheza michezo yake miwili japo imepoteza, kwa ubora wake na wachezaji wake, unaonaje wewe?
sasa. Timu hii kwanza Mwarabu ni Mwarabu tu. Kwanza uelewe. Anapocheza kwenye ardhi yake Mwarabu ni Mwarabu hata kama yuko daraja la pili. Wale waga wana force, wanatumia nguvu, wanatumia ubabe, wanatumia nini wapate ushindi wakiwa kwao. Lakini sio Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa Simba anatumia triki 6. Ambazo triki 6 hutoki. Labda Simba wasio wamoja. Lakini Simba walivyokuwa wamoja mpaka sasa hivi hutokagi. Mimi narudia tena, hakuna mechi kwa ngumu kama ya Libya Tripoli. Lakini alikufa 3 kama akasimama. Na yeye mwenyewe hakuamini. Mpaka mechi inaisha wanapigana. Tumefungwa fungueje? Sio umefungwa fungueje? Simba anajua kuicheza mechi za kimataifa. Anajua kuzicheza. Unaweza kuwa na timu bora lakini mechi za kimataifa ukashindwa kuzicheza. Zina mbinu zake kuzicheza. So unaona tu timu inashinda. Kuna kazi inafanyika mpaka timu inaona inashinda vile. Kwanza uelewe. Ujue kwamba siku hiyo mnavyocheza na mtu ambaye anakuja. Amekuja lini na amejiandaeje na nyie mtamkabili vipi? Kwanza zile mechi zinachezwa nje ya uwanja. Dakika 90 mnakuja mnakamilisha tu kama watu hawajajua.
Nje ya uwanja kunakuwa na nini?
Vitu vingi. Ndio maana hata wao wanaweza kwenda kule airport wakakuacha masaa 5. Masaa 4 wakakuacha tu umekaa. Mimi nakumbuka kuna mechi moja ilikuwa ya Oroya. Wale jamaa waliwahi. Kama hao ulivyoona wamewahi hao. Wakawahi sema tunawahi mapema tutoe mazingira. Simba unatoa mazingira. Wewe ukitaka Simba uwini njoo leo au toa siku hiyo ingia kwenye mechi. Simba ndio siku unaweza kupata labda hata sare.
Kama anavyofanya Al Ahly.
Kama eti hao mabwana eti wamekuja eti leo wanataka wakae mpaka lini eti? Wakae mpaka siku ya mechi Jumapili. Si wala utaona huruma wale. Wanaweza kufungwa goli ambazo utashangaa. Simba usiwape gap. Simba kutaka kucheza nao. Unatoa leo kama National hivyo toa kipindi kile, ametua asubuhi jioni, ametua asubuhi jioni anacheza mechi.
Simba utamuini. Lakini unampa gap hivi, umekwenda na maji. Sasa ndio mbinu ambazo Yanga zinamshindaga. Wanaulizaje? Simba anashinda shindeje hizi mechi? Sio kwamba anashinda shindeje, mipango. Na nikwambie kitu kimoja, klabu bingwa haichezi kwa sababu una timu bora. Klabu bingwa na vitu hivi vitatu: uwe na timu bora na ujue kucheza mechi.
Sasa unaniacha njia panda, uwe na timu bora na ujue kucheza mechi. Unacheza chezaje? Mbona Yanga amecheza amekosa, wewe mwenyewe umecheza kule ugenini umefungwa.
Hapo tunazungumzia hilo, hapo tunazungumzia kwenye pichi. Sio kwenye nini? Kwenye pichi. Nje ya hapo kuna vitu lazima mfanye ili mshinde. Sio mnaingia tu uwanjani. Maana yake ni nini? Nilikuwa na Yanga ile walikaa miaka 28 bila kwenda makundi. Ilibidi wao wahangaike kwamba inakuwa kwaje Simba anaingia makundi kila siku? Anaendeje? Sio mpaka hapo. Watu wakapa series mbili tu ndio hizo zinasababisha Yanga na kidogo wanaonekana. Simba yani Simba wakiwa pamoja hakuna kitu ambacho kinawashinda. Labda wao wenyewe kwa wenyewe wazinguane. Ila wakiwa kitu kimoja hakuna timu kwa ndani inaweza kutuzuia.